The doorpost, katika milango, ataingia pale ndani na kuua watoto wanaume. Hiyo historia ya dunia inajirudia mpaka wakati wetu. Sasa hivi nini ambacho kinaendelea kabla mapigo saba haijamwagika katika dunia? Watu wanaendelea kuwekwa muhuri, watu wa Mungu wanaendelea kuwekwa muhuri, lakini wale watu ambao hawana haja na muhuri ya Mwenyezi Mungu hawana habari, wanaendelea na maisha yao kama kawaida bila kujua ya kwamba malaika wa Mungu anaweka watu muhuri. Baada ya muhuri kukamilika na ile hitaji ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amekusudia kumalizika, nini ambacho kinafanyika? Mapigo saba yanakuja kumwagika katika dunia. Lakini kabla ya hayo mapigo, lazima Mungu asimamishe wana matengenezo ambao wataambia watu ya kwamba ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inakujia watu wa ulimwengu. Lazima Mungu akaweza kumuma. Hebu nisaidie kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza. John chapter 3 verse 1.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ehe. Mkuu wa Wayahudi
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe.
akamwambiaje? Ehe. Eh. Hiyo ni kitabu gani mwalimu wangu?
3:1 Yohana.
Yohana 3:1 Mathayo, samahani.
Naam. Mathayo 3:1.
3:1 Mathayo. 3:1 kitabu ni cha Mathayo.
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji.
akihubiri katika nyika ya Uyahudi,
Huyu Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri katika nyika ya Uyahudi, ehe, na kusemaje?
nyika ya Uyahudi, na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini?
Umekaribia.
Hiyo ndio inafaa kuwa sauti ya wana matengenezo hapa sehemu ya Mai Mahiu, kwa sababu ufalme wa Mwenyezi Mungu umekaribia. Watu wa sehemu ya Mai Mahiu wanafaa kupigiwa tarumbeta na wana matengenezo ambao Mwenyezi Mungu anawachagua one by one wakaweza kuingia katika kazi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini?
Umekaribia.
Umekaribia. Lakini kabla ufalme wa Mungu haujakaribia, pia ufalme wa Mungu unaandamana na mapigo ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ya mwisho katika dunia kwa wale watu ambao walikubaliana na mafundisho ya huyo mwanamke kahaba ambaye anapatikana kitabu cha Ufunuo Yohana 17 mstari wa kwanza. Huyo tutakuja kumwangalia baadaye, kwa sababu huyu ndiye mwenye ameweza kuelewesha dunia mzima, lakini watu hawana habari. Imeisha. Yapo endelea pale mbele.
Inasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani,
Ehe. Ehe. Akisemaje? Sauti ya mtu aliaye nyikani.
itengenezeni njia ya Bwana.
Unaona, ndio maana tunaitwa wana matengenezo. Lazima tukaweza kutengeneza njia ya Bwana ili watu wakaweza kurudi katika misingi iliyokuwa imeanzishwa na mitume na manabii. Lazima tukaweza kunyorosha njia, kuweza kunyorosha njia.
Njia.
Malizia,
Yanyosheni mapito yake.
yanyosheni mapito yake.
Yake.
Huyo ni mwana matengenezo mmoja ambaye aliinuka kipindi kile kurudisha watu katika njia za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walikuwa wameondokea njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Nisaidie kitabu gani? Malaki chapter 4 verse 5. Mwana matengenezo mwingine
Inasema hivi katika 4:5 Malaki, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
4:5 Malaki. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii.
kabla haijaja siku ile ya Bwana,
Na sisi tunafanya nini? Tunaongojea siku ya Bwana.
ya Bwana
Kwa hivyo kabla siku ya Bwana haijaweza kufikia hii dunia, lazima Mwenyezi Mungu afanye nini?
atume Eliya
Lazima akaweze kutumanisha Eliya ambaye atawaambia watu makosa yao kwa dhambi zao, ili wakikubali wakaweze kutubu.
zao.
Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Malizia andiko unasemaje?
Inasema ili iliyo kuu na kuogofya,
Iliyo kuu na ya kuogofya.
naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Na huyo Eliya kazi yake Ataigeuza mioyo ya baba ifanyaje?
Iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto lazima wakaweze kuongea lugha moja na sauti yao lazima ikaweze kuwa moja. Hebu nisaidie Waefeso 4:4.
4:4 kitabu ni cha Waefeso.
Lazima kama ni ubatizo, wote ambao wanapatikana katika kanisa la Mwenyezi Mungu waamini ya kwamba ubatizo ni moja, lazima tuwe na imani moja, hata mafundisho yetu lazima iwe moja. Soma andiko.
Inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Inasemaje? Mwili moja na roho moja, na kama mlivyoitwa katika tumaini moja.
Tumaini moja.
Twende.
Inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo ukiona watu wanafundisha ubatizo mwingine ambao ni kinyume na ule ambao uko ndani ya Biblia, hiyo itakuwa si imani ya kweli. Hiyo itakuwa si imani ya kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kabla hajafanya jambo lolote, lazima afanye nini? Lazima akaweze kuambia watumishi wake. Mwalimu wangu, nisaidie kitabu cha Hosea.
Naam.
Nisaidie Amosi kwanza, Amosi ni nzuri. 5 mstari wa 7.
5 5 7 Amosi 3:7 inasema hivi katika 3:7 Amosi,
3:7, 3:7 Amosi. Ehe. Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, sikia.
hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote.
Hakika Bwana Mungu. Rudia.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ehe. Ehe. Tuende. Kwa hivyo kabla ya mapigo saba kumwagika katika hii dunia, lazima Mwenyezi Mungu akaweza kuinua watu ambao wanajiita manabii, wana matengenezo, ambao watawaambia dunia ya kwamba ghadhabu ya Mwenyezi Mungu imeweza kufika kikomo, na lazima watu wakaweza kukunywa katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wamekatana na mafundisho yake. Naona? Hebu nisaidie Isaya 58 mstari wa kwanza, 58 verse 1.
58:1 kitabu ni cha Isaya.
Na hii ndio sauti ambayo watu wa Mai Mahiu hawataki kusikia. Semweke crusade hapa nje, mwanze kuhubiria watu tuone kama watakubali hiyo sauti. Soma andiko.
Piga kelele usiwache,
Piga kelele usiache, ewe mwana matengenezo wa Mai Mahiu.
paza sauti yako kama tarubeta,
Paza sauti yako katika huu mji wa Mai Mahiu kila kona.
wahubiri watu wangu kosa lao,
Uhubirie watu wa Mai Mahiu makosa yao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Na nyumba ya Yakobo, nyumba za watu wa Mai Mahiu lazima wakaweza kujua dhambi zao. Hii wanapokubali kutubu, nini ambacho kinafanyika? Jona 3 mstari wa kwanza. Andika kitabu kinaitwa Jona chapter 3 verse 1. Sikia. Wakati ambapo mwana matengenezo alifika katika huo mji, nini ambacho kilifanyika? Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasemaje?
Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa,
Ehe. Ondoka enda Ninawi. Wana matengenezo, ondokeni katika nyumba zenu muelekee katika huu mji wa Mai Mahiu
ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
na huu mji wa Nakuru, mkaweze kuhubiri ile injili ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia ujumbe wa malaika watatu.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi
Jona ambaye ni mwana matengenezo akaondoka akaelekea mji wa Mai Mahiu,
kama Bwana alivyonena.
jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwa amemwamuru.
Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
Vile mji wa Nakuru ni mkubwa sana kuumaliza wote siku moja.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Ehe. Jona alifika mji wa Ninawi. Eti akawaambia baada ya siku ngapi?
Baada ya siku 40
Baada ya siku 40 nini kitafanyika?
Ninawi itaangamizwa.
Mji wa Mai Mahiu na Nakuru County na Nairobi pamoja na Kenya mzima inaenda kuangamizwa. Inaenda kuangamizwa kwa sababu watu wameweza kuondokea sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Tuende.
Inasema
Sikia tabia ya watu wa Ninawi. Ehe.
basi watu wa Ninawi wakasadiki Mungu, wakatangaza kufunga.
Wakasadiki Mungu, wakakubali kufunga. Na hata watu wa Mai Mahiu wakisikia hii sauti, kama mnawahubiria, wasadiki sauti ya Mwenyezi Mungu ambaye ameweka ndani ya wana matengenezo, wataweza kuokoka. Ehe.
Inasema Wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Eh. Wakajivika nguo za magunia. Ehe.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
Twende. Ehe. Akafua vazi lake, Ehe. Ehe.
Inasema, naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi, mara amri ya mfalme wa wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu,
Twende. Twende. Ehe. Kusemaje? Mwanadamu asionje kitu chochote katika huo mji wa Ninawi,
wala mnyama wala makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia.
Eh. Ehe. Ehe. Wala wasinywe maji, Ehe. Ehe. Eh.
Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu.
Weka break. Walikubali kutubu, na ukiendelea pale chini, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliweza kuwasamehe dhambi yao kwa sababu walikuwa ni watu wenye kutubu. Lakini sikia wale watu wa Mai Mahiu ile ujumbe ambayo wanataka. Msomaji, nisomea Isaya 30 mstari wa 9. 30 mstari wa 9, mwenye amefika. 30 verse 9, kitabu ni kile cha Isaya. Hiyo na ndio naona, sema umeona crusade za watu wa Sunday hapa Mai Mahiu. Unaona venye watu wanajaa na kukatika ndombolo. Hiyo ujumbe ndio watu wanataka. Soma andiko.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Hawa watu wa Mai Mahiu ni watu waasi. Kwa nini?
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Inasema, wawaambia waonaji,
Eh. Wanasema kwanza amri za Mwenyezi Mungu ziliishia msalabani, tumeokolewa kwa neema. Ehe.
musione, na manabii musitoe unabii wa mambo ya haki.
Msione na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni, tuambieni maneno laini,
Tuambieni nini? Ehe. Tuambieni maneno laini.
hubirini maneno yandanganyayo,
Eh. Hiyo injili nakwambia mkitoka nayo hapa nje, nakwambia hii itapita, mtafute roho ingine ama mbomolewe muongezee, kwa sababu watu wanataka hiyo ujumbe.
mtapendeza ama wabomolewe hapo.
Utaenda China, utapokea container, utapata utanunua plot. Na wale wako China wakuje wapi? Kama Wakenya wanataka kwenda China. Watu wanataka habari ambazo zinadanganya. Ambia watu mtoto wako atasoma mpaka ng'ambo, watoto wako watakuwa pilot. Mungu amenionyesha, utanunua plot hapa Mai Mahiu, utajenga. We, watu watakukubali hata ukitisha fungu la 10 ya 10,000 watu watakutolea. Lakini enda waambie watu dhambi zao watubu, wasamehewe. Kwa nini? Ufalme wa Mwenyezi Mungu uko karibu, watakupika kwa mawe. That is the kind of the gospel watu watumia, na si Mai Mahiu peke yake, watu wa dunia mzima wanataka. Roho ya unabii, nani ako nayo? Roho ya unabii. Fungua kitabu kinaitwa, andika 1T 1T 195.1 195.1 8T, roho ya unabii.
8T.
8T 8T 195.1.
Inasema, those who stand in responsible position in the work of the Lord,
Inasemaje? Ehe. Wale ambao wanasimama kikamilifu katika kazi ya Mwenyezi Mungu,
Lord are represented as watchmen
hao wanafananishwa na mlinzi. Ehe.
on the wall of Zion.
On the wall of Zion.
God called upon them to sound an alarm among the people.
Na Mungu anawaita hao walinzi ama wana matengenezo wafanye nini? God call them
Alarm. Sound an alarm
to sound an alarm, wakaweza kupika tarumbeta.
among the people.
Ehe.
Let it be heard in all the plain.
Wacha ikaweza kusikilizwa na kuaminiwa na dunia mzima ama watu wote.
The day of war, of wasting and destruction is upon all who do unrighteousness.
Ehe. Kwa hivyo mapiko ya Mwenyezi Mungu yako karibu kumwagika kwa wale wote Those who are unrighteous, wale ambao si watakatifu ama njia zao hazienendi na tabia ya Mwenyezi Mungu, the wrath of God is upon them. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu lazima akaweze kuinua the watchman, the true watchman ambao those who will sound an alarm kabla ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu haijaweza kumwagika. Imeisha.
Bado.
Ehe, malizia.
With special severity will the Lord had fall upon the watchmen who have failed to place before the people in clear line their obligation to him who by creation and by redemption is their owner.
Ehe. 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 Yes. Imeisha.
Ya imeisha.
Kwa hivyo kati ya walinzi ambao Mungu anawateua to sound an alarm, kuna wale ambao wanafanya nini? Kuna wale ambao wanakataa kutumwa. Ukisoma Jonah chapter 1 verse 1, huyo ni mmoja wa wana matengenezo na anawakilisha kanisa la sasa hivi ya wale watu ambao wanaitwa kuona ule uasi ambao umeingia katika kanisa la Mwenyezi Mungu, ili wakaweza kutoa watu katika hii system, wakaweza kurudi katika misingi ya kweli. But they have failed to sound an alarm. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakadhabika that watchman who stand on Mount Zion but they are not sounding an alarm, watu wakaweza kupata maonyo. Nisomee nyingine inaitwa 7, andika 17 MR. 17 MR. 17 MR. Umefunguka?
17 MR.
17 MR 196
196.
22.
Haiko.
Haiko?
Inasema
17 MR 196 22.
17 MR dot 2 inasema, "These words God has been is still addressing to those who are standing in high places of trust."
Ehe. So soma kwa sauti mwalimu wangu sasa.
These words God has been is still addressing to those who are standing in high places of trust.
Ehe.
Many have been corrupted, some more and some less, by your deceptive reasoning.
Ehe. Ehe. Ehe.
You have thought that whatever your council decided would stand as the voice of God, but these suppositions must no longer exist.
Ehe. Ehe. Hiyo ni 22.
Hiyo ni dot 2.
196.2.
17 MR 196.2.
196.2.
Yeah.
Endelea mahali ulikuwa umefikia.
Inaendelea kusema, you have the word of God, you have the message which God has given, but you have turned away from obeying this word.
Ehe. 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 Unaona, wana matengenezo or the true watchman ambao wameweza kupewa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wamepewa kikamilifu, lakini wamekosa kwenda kuproclaim kwa dunia ama sehemu wanazokaa, ili watu wakaweze kuonywa ndani ya mioyo yao, wakaweze kufanya marekebisho. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Bwana inafanya nini? Inakuja. Malizia.
Naendelea kusema dot two imeisha.
Ama ilikuwa imeisha? 22 imeisha, imeisha.
Eh.
Haya, hiyo 17 MR soma 202. 17 MR 202.3. 17 MR 202.3. Na mwalimu nifungulie kitabu ya Isaya kwa sababu ya muda. Isaya 21 verse 6 usome mpaka 12. Isaya chapter 6, chapter 21 verse 6 mpaka verse 12. Imefunguka mwalimu wangu?
Ngoja dakika moja.
17 MR 202.3.
Inasema, while probationary time lasts, men should work the works of God.
Ehe. Ehe. Men should work the work of God.
God requires of everyone vigilant work,
God requires everyone to be vigilant work.
vigilant work, combined with faithful waiting and watching.
Ehe.
Working alone will not do.
Ehe.
Bustle and continue activity are not enough to satisfy the requirements of God.
Yes. Ehe.
We must rest in the Lord and wait patiently for Him.
Ehe.
We must not move hurriedly. We must work and watch and pray and wait.
Unaona? We must work, we must pray for those who call them the watchman on Mount Zion. Ili ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inapokuja. Hebu kwanza nisomee hiyo sasa ya Isaya mwalimu wangu.
21:6.
6.
Maana Bwana ameniambia hivi,
Maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi
enenda weka mlinzi aonayo na ayatangaze,
ayaonayo na afanye nini?
na ayatangaze.
Na nyinyi si mmesoma kitabu ya Ufunuo Yohana mkaona ile mapigo ambayo Mwenyezi Mungu anakwisha kutupia ulimwengu. Sasa lazima tukaweze kusoma kuelewa, ili tuende tuwatangazie watu ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo inafanya nini? Inakuja. Tuende.
Inasema naye akaiona kundi la wapanda farasi
Ehe, huyo mlinzi akaiona kundi la wapanda farasi.
wakienda wawili wawili na kundi la punda,
Hao farasi walikuwa wanaenda wawili wawili kama kundi la punda.
kundi la punda na kundi la ngamia.
Ehe, akasikiliza sana.
Asikilize sana, akijitahidi kusikiliza. Inasema ndipo akalia kama simba,
Ndipo akalia kama simba, ewe Bwana.
ewe Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana, na kila siku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu.
Ehe, Na kila siku ninasimama katika zamu ya mlinzi wako, natazama
Natazama, linakuja kundi la watu wapanda farasi wakienda wawili wawili.
linakuja kundi la watu, twende.
Akajibu na kusema, Babeli umeanguka, umeanguka, Babeli umeanguka, umeanguka, na Babeli umeanguka, umeanguka,
Akajibu akasemaje? Eti rudia. Anasema ya kwamba hii system ya Babeli imeanguka na imeanguka na haitaweza kuanguka tena. Twende.
na sanamu zote za miungu yake zimevunjwa chini,
Na sanamu zote ambazo huyu mwanamke ameweza kuleta katika makanisa ulimwengu mzima itafanyaje?
imevunjwa chini.
Imevunjwa chini.
Ewe niliyekuficha na nafaka ya sakafu yangu, hayo niliyoyasikia kwa Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, nimewapasha habari zake.
Ewe niliyekuficha. Ehe. Nimewapasha habari zake. Weka break. Nimewapasha habari zake.
Zake.
Nimewapasha habari zake. That is the voice ambayo wana matengenezo wanafaa kuwa nayo baada ya kuhubiri ujumbe wa ukweli katika huu mji wa watu wa Mai Mahiu. Wa watu wa Mai Mahiu. Hebu niongezee kitabu kingine kinaitwa Isaya 56. Isaya 56. Mwalimu niambie dakika ngapi nimebakisha, nisije nikakula masaa ya wengine. Isaya 56 verse 10.
56:10. Isaya inasema hivi, walinzi wake ni vipofu
Isaya inasemaje? Walinzi wake ni vipofu,
wote, pia hawana maarifa,
wote pia hawana maarifa,
wote ni umbwa walio bubu,
wote pia ni umbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Hiyo ndio shida. Na ndio maana Mwenyezi Mungu unaona sasa hivi katika ulimwengu mzima anachipusha wana matengenezo ambao usiku na mchana hawawezi kulala, ni kupiga tarumbeta kila usiku na mchana, watu wakaweze kuokolewa. Unajua Nuhu na familia yake walisema, waliwaambia watoke katikati ya wale watu, wakaweze kuingia katika safina, wakaweze kuokolewa na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo alikuwa ameletea dunia wakati ule, ghadhabu ya maji. What happened katika miji ya Sodoma na Gomora? Waliambia Lot, toka katika huu mji ukimbilia nafsi yako, usije ukaangamizwa na maovu na waovu wa Sodoma na Gomora.
Na Gomora.
Na wakati wetu, Ufunuo Yohana 18 fungu la 4.
Tokeni kwake.
Chapter 18 verse 4.
18:4 inasema hivi,
Ama anza verse 1, nzuri. Verse 1.
inasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni,
Inasemaje? Baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu.
mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Ehe.
Akalia kwa sauti kuu akisema,
Huyo malaika akalia kwa sauti kuu akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli
umeanguka, umeanguka Babeli yule mkuu,
ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani
umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu Na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
na Ngome ya kila roho mchafu. Ehe, twende.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake,
Hata taifa la Kenya, Uganda, Tanzania, Amerika sote zimeweza kukunywa katika kikombe cha huyu mwanamke kahaba. Ehe.
na wafalme wa nchi wamezini naye,
Hata William Ruto pamoja na rais wa Uganda pamoja na Samia Suluhu wote wameweza kulewa na mvinyo ya ghadhabu ya huyu mwanamke.
na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Hata wale ambao wafanyabiashara hapa Mai Mahiu na Nairobi na nchi mzima Kenya na Afrika mzima, eti wamepata utajiri kutoka wapi?
Kwake,
Wamepata utajiri kutoka wapi?
kwa huyo mwanamke
Na wanasema ya kwamba ni Mwenyezi Mungu anapea, si Mwenyezi Mungu anapeana.
anapeana.
Mwenyezi Mungu anapeana utajiri wake kwa wale watu ambao wamekubali kutii sheria na amri zake. Si unavunja amri za Mwenyezi Mungu na unaendesha gari unasema Mungu amenipatia. Hata shetani anapeana. Si shetani aliambia Yesu, angalia, tazama ulimwengu mzima ni yangu, mimi kumpatia yeyote ambaye amefanya nini, atainamia.
Taniinamia.
Ukikubaliana na mafundisho ya huyu joka shetani, anakupatia. Kwa hivyo hatuwezi tukatishwa na utajiri ya watu. Unaona, hatuwezi tukatishwa na utajiri ya watu. Tunatishwa na utajiri ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kubarikia watu. Na Biblia ikasema, Zaburi akasema hivi, Daudi akasema Mungu hawezi akasikia maombi ya watenda dhambi.
Mtu mwenye dhambi.
Mungu hawezi akasikia. Eti unajua hata jambazi akienda kuua mtu anaomba asishikwe, na Mungu anasikia na anajibu. Kwani huyo Mungu ako aje? Mwizi anajua vizuri kabisa ya kwamba kwa nyumba yangu hakuna chakula, na hii supermarket iko hapa, mimi naenda kuivunja, lakini anapiga magoti aombe ili akienda asipigwe risasi, Mungu asikie alafu ajibu. Na ni ukweli ataenda aibe na hatapatikana. Si aliomba, nani alimulinda? Akaenda akaiba akarudi. Ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu hawezi akasikia maombi ya watenda dhambi. Unaona? Ulikuwa umemaliza hiyo andiko?
Hapana.
Malizia.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, naam, tokeni kwake enyi watu wangu,
Hiyo ni verse 4. Ehe. Hata sisi tunaambiwa ya kwamba tukaweza kutoka kati yake.
msishiriki dhambi zake,
Msishiriki dhambi za huyu mwanamke wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
kwa maana dhambi zake zimefika hata.
Mbinguni.
Kumbe Mwenyezi Mungu anangojea tu dhambi ya ulimwengu ifike mbinguni, anangojea dhambi ya ulimwengu ifike mbinguni. Anapoamurisha ghadhabu yake kuingia katika dunia, hakuna pasta hata mmoja ambaye anaweza kupiga magoti akaomba hiyo ghadhabu ikaweza kuondokea. Ndio maana Mungu amepeana inaitwa mlango wa rehema, watu wachunguze mioyo yao, wakaweza kurudia Mwenyezi Mungu, wakaweza kujitenga na dhambi. Lakini watu hawana habari. Shida imetokea wapi? Huyu joka kupitia kwa huyu mwanamke kahaba ameweza kudanganya ulimwengu mzima na watu hawana habari. Na dhambi ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anangojea itokee ni kuhalalisha ndoa ya jinsia moja. Hakuna ingine, kwani kuna ingine? Hiyo tu ndio Mungu alikuwa anangoja. Sasa baada ya huyu mwanamke ambaye tunakuja kumwangalia vizuri masaa ya jioni, anamaanisha nini? Lakini mumeshakusiwa mkaelewa. Huyu mwanamke baada ya kuhalalisha ndoa ya jinsia moja na akaambia mapadri na mabishop na pastors washikanishe ndoa ya jinsia moja, na ukumbuke ya kwamba hiyo dhambi ndio ilimaliza mji wa Sodoma na Gomora, mji wa Sodoma na Gomora. Malaika wawili waliingia katika nyumba ya Loti. Watu wa mji wa Sodoma na Gomora walisema aje walipokuja katika mlango?
Watoe tulale
Waliwaambia aje? Na mpaka walikuwa karibu kuvunja mlango, walikuwa wanataka nini?
walale nao.
Walikuwa wanataka kufanya mapenzi na malaika ambao walikuwa wametembelea Lo. Ushoga na ukahaba ndio ilimaliza watu wa Sodoma na Gomora. Na hii yetu ndio Mungu ataendelea kuvumilia, hawezi akavumilia. Kwa hivyo baada ya kutangaza ndoa ya jinsia moja, hii dunia ndugu zangu, hatuwezi tukaenda mbali. Na ukumbuke watu wa Sodoma na Gomora hiyo siku waliamuka kama kawaida.
Wale wanaenda garage kutengeneza baisikeli na magari, wale wanaenda supermarket kuuza, wale wanasoma Biblia, wale wanaenda kuoa, wale wanaenda kuolewa. Jua iliwaka kama kawaida bila kujua kuna malaika wameingia katika nyumba ya mwana matengenezo, hawakuwa na habari. Si hata saa hii ukiambia watu hii mji itaisha, watu wanaona kama unaongea uongo. Watu hawana habari, lakini ukweli ni kwamba dunia haiwezi ikaenda mbali. Kwa sababu gani? Watu wameweza kurudia makosa ya Sodoma na Gomora. Nisaidia Isaya 62 mstari wa 6 tukimalizia. 62 verse 6, kitabu cha Isaya.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako,
Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ewe Yerusalemu,
ewe Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
hawatanyamaza usiku wala mchana. Na ndio maana hata sisi usiku na mchana hatuwezi tukanyamaza. Hapa Mai Mahiu Mungu ameweza kuchipusha wana matengenezo ambao watahubiria watu wa Mai Mahiu dhambi zao. Si wengine wameenda Kongo kupika huko tarumbeta, ukienda Mombasa kumewaka moto, ukienda huko sehemu za Mandera na Wajir, Mungu anainua wana matengenezo kila sehemu kupikia watu kelele wakaweza kujitenga na dhambi zao. Endelea na andiko.
Nyinyi wenye inasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako,
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ewe Yerusalemu,
ewe Yerusalemu, hawatatangaza mchana wala usiku, nyamaza mchana wala usiku.
hawata Hiyo ndio pointi nataka. Hawatanyamaza usiku wala mchana.
Nyinyi wenye kukumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Msiwe na kimya. Wana matengenezo hawafai kupata kimya. Unakaa kwa plot, mko watu wangapi kwa plot yenu? Watu wangapi ambao unajua ya kwamba siku ya Sabato ni siku ya ibada? Na uko hapo na wewe ni mwana matengenezo, na jirani yake anakuja kukuomba chumvi baada ya kuanzia mahubiri pale, Mama Jerry, unataka chumvi na unajua kesho ni Jumamosi na ni siku ya ibada. Anzia pale mahubiri. Unakaa kwa plot na watu hawana habari, unachomoka tu, maana matengenezo, unaingia service na wao wamengojea waende yao Sunday. Mlinzi ameona upanga akakosa kuambia watu wa mji. Na ukisoma I think ni Ezekieli 3:16, Mungu anasema aje? Mungu akiinua mlinzi aone upanga akose kuambia watu, upanga ukakusha kuwaondoa watu, dhambi ya wale watu yuko mikononi mwa mlinzi.
Mwangu.
Mtu wa kwanza kuulizwa ni mlinzi. So uende kwa hizi kampuni ziko hapa Mai Mahiu sa Wahindi. Watchman yako kwa gate. Jambazi watoke huko nje, wapite kwa gate, wakuje waibe gari ya mtosi watoke nayo. Nani wa kwanza kuuliza?
Mlinzi.
Mlinzi, where were you? Ulikuwa unafanya nini? Anasema mimi nilikuwa nimelemewa na usingizi, nilikuwa ninalala hapa. Kitu ya kwanza ni kofi. Wakatoka huko wakakuja wakachukua gari ya mtosi, wakaenda nayo, na uko hapa unalala na wewe ni mlinzi. Ni kufutwa kazi, hakuna kitu kingine. Wana matengenezo lazima wakaweze kusimama wima, kwa sababu Mungu ameweza kutubariki na kipawa cha maajabu. Ameweza kutufunua akili zetu tukaweza kuelewa na maandiko. We are not supposed to remain silent. Unafanya biashara, unauza kwa duka, uko na wateja, anza kuwahubiria ya kwamba siku ya Sunday si siku ya ibada. Huyo mtu sasa ataanza kujiuliza maswali, unamaanisha nini Mama Tori? Jumapili si siku ya ibada. Unamwambia si utoe andiko, Jumapili ni siku ya ibada. Sema umeanza mafunzo. Ataenda akifikiria kesho yake atatafuta hilo andiko likosekane, atakuja kuambia na unasema ukweli. Na nyinyi mnaabudu wapi? Tunaendanga hapa. Siku gani? Jumamosi. Kuja tuende. Si utakuwa umeokoa nafsi.
Naam.
Usipofanya namna hivyo, ndugu zangu, hata tufanye matengenezo namna gani, ufalme wa mbinguni hatukaweza kuona. Hatuwezi. Kwa nini? Damu ya waliopotea kwa sababu ya kukosa ujumbe wa mlinzi yuko mikononi mwetu. Where were you? Ulipiga tarumbeta?
Ni matengenezo gani ambayo ulifanya? Afadhali useme, watu waseme kwenda huko mnakaanga wenda wazimu. Sheria na amri ni za Waisraeli, nyinyi ni watu wa mataifa, si ndivyo wanasema?
Mm.
Nyinyi ni watu wa mataifa, wachaneni na amri za Waisraeli. Kama ziliwashinda jangwani, nyinyi mtawezana nazo? Mwambie asante. Bora nimekwambia, umejiondolea lawama.
Mm.
Lakini tusipopika nduru usiku na mchana, upanga uko juu yetu. Kitabu ya mwisho nikaweza kukaa chini. Jeremia chapter 6 verse 17. Chapter 6 verse 17, kitabu cha Jeremia. Tumalizie pale.
Nami naliweka walinzi juu yenu,
Nami naliweka walinzi juu yenu,
wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
wakisema isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Lakini walisemaje? Unaona? Unafikiria ya kwamba ukienda kuhubiria watu watakukubali? Ujumbe wa Yesu Kristo ulikubaliwa?
Hapana.
Ukisoma Luka ile mstari wa 16, Yesu Kristo aliingia katika sinagogi, akapewa chuo cha nabii Isaya, akasoma.
Mm. Mm.
Baada ya kuwasomea, what happened?
Taka kumsukuma
Walimshika wakamtoa nje,
kumaliza.
wanaenda kumuua. Alirudi kuandamana na wao, alienda kuanzisha kanisa la mitume 12. John ni Mathayo ngapi? Mathayo 10, 10 verse 10. 10 verse 1. Alienda kuanzisha kanisa lake lingine la wana matengenezo mitume 12 ambao watakubaliana na ujumbe wake.
Mm.
Na hii ndio shida iko hapa. Sasa mimi nauliza, kati ya hawa na hawa nani wanafaa kurudi katika misingi ya ukweli?
New organization.
The new organization inafaa kurudi katika misingi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukikutana na wao watawaambia nyinyi ndio mmetoka ndani ya kanisa. Nyinyi mmetoka ndani ya kanisa. Wanasema sisi tunafaa kurudi hapa. Tunafaa kurudi hapa. Unaona? Tutakuja kuiangalia baadaye. Kwa hivyo tutakuwa wenye kumalizia pale ili tukaweze kupeana vipindi zingine. Tupige magoti tuombe.